Refresh.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na Duma ambaye ni mmoja kati ya wasanii kwenye industry ya filamu, na stories zilizopo walimwengu wanazungumza ni kwamba dada yetu Jacqueline Wolper inasemekana amejifungua na yupo nyumbani kwao Moshi pamoja na mpenzi wake Rich Mitindo. Imekuwa ni story low key sana. Nobody hata alikuwa na idea kwamba Jacqueline Wolper alikuwa ni mjamzito. Tunakuja tu kushtukiziwa na stories za kwamba amejifungua, lakini aside from that, since Duma ni miongoni mwa wasanii wenzake wa Bongo Movie, kwa hiyo tukaona sio mbaya kama anko anaweza akawa labda na details kamili.
Mimi nadhani tusubiri chochote kila kitu, sidhani kama ataficha milele, labda naye ana target yake, labda kuna ile mfumo ambao tumezoea kuishi kwa mazoea, kwa ataposti mtoto mkono kama ulivyosema, au 40 tutaambiwa lini, yeye kaamua kufanya kwa staili yake, labda anataka kufanya 60. Unajua nyinyi mshazoea 40, labda anataka kufanya 60. Kwa kuna tofauti kubwa sana kwenye maisha yanavyozidi kwenda na watu wanavyozidi kubadilika kwa plani. Tukumbuke Jack ni msanii mkubwa Tanzania, hakuna asimfahamu. Ana mashabiki wengi sana. Huwezi jua anataka kufanyia nini mashabiki zake. Kwa hiyo mashabiki zake na sisi watu ambao tupo wote kwenye tasnia tutulie, tumpe nafasi na yeye kama mzazi. Anataka kutusurprise vipi? Anataka kututambulisha kwa staili gani? Hiyo ndio la msingi, wala hatuna haja ya kupaniki wala kumtupia maneno ambayo hayafai. Yeah.
Nadhani hii labda anaona kutokana na marafiki zake wakubwa akiwepo Irene Uwoya, mtoto wake, namna ambavyo walimwengu wanamwandama kwenye mitandao. Tunamuona Kajala namna ambavyo ana faces changamoto zilizokuwepo na wengine kama hao. Inaweza kuwa sababu ya yeye kumkinga au kumtoa mtoto wake kwenye mazingira haya ya kijamii.
Unajua kwenye mitandao kuna changamoto nyingi na Jack ameingia kwenye mitandao long time. Kwa hiyo kila mtu ana sababu zake, lakini pia tusimzungumzie sana Jack ndo ana mamlaka ya mtoto kwa afanywe hivi. Kuna mtu ambaye amezaa naye, au wote lazima uwe include kwa pamoja. Kwa wao ndo wana sababu, wao ndo wana say ya mwisho kwa mtoto wao. Bwana, mtoto wetu aishi hivi, mtoto wetu awe hivi. Kwa wao tuwaache na mtoto wao, kwa sababu kipindi wanapanga kupata mtoto hatuja kuwepo. Kwa hiyo tuwe kiherehere kipindi hicho, tatumuona wa kwako. So tutulie, Jackie na mwenza wake ambao wamepata mtoto wajue wanatutambulishia kwa staili gani.
Okay, lakini Duma, tunafahamu wewe ni msanii, ni mwigizaji, msanii wa Bongo Movie, right? Lakini mashabiki zako wana malalamiko mengi sana juu yako kwa sababu imepita kama miaka 3 sasa hivi hatuoni filamu yako, hatukuoni kwenye tamthilia. In short, hatuoni kazi zako zozote kwenye upande wa sanaa zaidi ya biashara zako ambazo zinaendelea hapa na pale. Kwenye upande wa sanaa huku vipi ndugu yetu?
Almost miaka 3 sijakuwa kwenye tamthilia yoyote ambayo unaziona hapa, lakini bado still jina langu lipo, linaendelea kuwepo na kazi zangu zinaongelewa. Lakini pia na filamu natengeneza every day kuhakikisha zinaonekana sehemu tofauti tofauti, lakini pia kuna platform ambayo nakuja nayo. Unajua wasanii wengi wa muziki wenzetu wanakuwa na kuongelewa kila siku kwa sababu wanatoa kazi na jamii zinawafikia kiurahisi zaidi. Wasanii wa filamu kazi zetu haziwafikii mashabiki zetu kiurahisi, wanapata kiugumu sana. But right now due ni mpaka ukae kwenye TV channel fulani ambao mimi nimepeka filamu yangu kuiuza ndipo ione. Lakini pia hakuna ratiba kuonyesha leo siku fulani siku fulani kuna hizo channel kwa movie ya Duma itaonekana hapa. Ni kama chafya. Ukae kwenye TV ndio hiyo filamu ifume. Oya, filamu yako inaonyeshwa, unaenda kuikuta katikati mwisho hujui. So nilichofanya, wenzetu wa muziki wanafanikiwa kwa sababu wanaweka kazi zao kwenye bio, kwenye YouTube account zao. So na mimi nimeandaa almost na filamu kama 70 za kwangu ambao namiliki. Na kitu ambacho nimechunguza, wasanii wengi wa filamu wanashindwa kuchukua kazi zao kwa YouTube au kwa sehemu zingine, platform zingine. Walio wengi wasanii wa filamu wameuza haki miliki. Mimi ni miongoni mwa wasanii ambao na mwaka wa 4 sijakuuza haki miliki sehemu yoyote. Kwa ndani ya miaka 4 nimefanya filamu nyingi sana. Zingine ambazo nimefanya mwenyewe nimeigiza, na zingine nimewashirikisha wasanii wachanga, na zingine wasanii wachanga wamecheza wenyewe lakini wakishutiwa au wakiwa chini ya kampuni yangu ya Duma Film. Kwa nilichofanya, hizi filamu ambazo nishauza kwenye ma TV makubwa, kwenye platform kubwa kubwa, mikataba zimemalizika, zimepata nafasi ya kuonekana kwenye platform yangu ya YouTube. Kwa wakija kwenye bio yangu pale watapata kuona kwenye account yangu ya YouTube kuanzia Jumatatu ijayo itakuwa kama tarehe 26 hivi, watapata nafasi ya kuona filamu zangu zote.
Na kila wiki nitakuwa napeleka filamu mbili mbili, maana kwa mwezi nitakuwa napeleka filamu 8. Kwa wakae tayari, na right now my editor hapo ofisini wanatengeneza teaser kwa ajili ya kuposti kwenye mitandao ya kijamii kuhakikisha hii platform inakuwa na watu wanafahamu jinsi gani kupata kazi za Duma Film na Duma mwenyewe pia.
Na filamu 70.
Hizo filamu
Sio 70, ni zaidi ya 70. Nimekusikia vizuri?
ya 70 tumefikia huko nadhani mpaka hizi ambazo zinamaliziwa editing zinafika 70, kwa sababu na editor kama 6 na crew zaidi ya 3 ambao zinashoot filamu. Kuna wengine wapo mikoani, wengine wapo Dar, wengine wapo wapi, wote tunatumia check hela wana shoot.
Una movie 70.
Yes. Za kwangu hazina haki miliki, sio ya Muhindi, ni haki miliki ya Duma.
Movie 70 kwangu hatari.
Si ndio watu tunasikia mimi sisikia nalia lia njaa. Mimi sijai kupauka mzee wangu. Hilo linafahamika.
Movie 70 kila wiki unataka kuanza kuachia movie
Kila wiki movie 2, kwa mwezi movie 8, ambazo hizo ni zile ambazo zimemaliza mikataba sehemu kwenye platform tofauti tofauti. Maana mimi nauza TV mengi. Umeelewa vizuri? Hata leo Wasafi kutukiwa nataka kununua filamu za Kitanzania, mimi nadhani nitakuwa ni mtu wa kwanza kupeleka filamu nyingi kwa sababu ninazo nyingi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nauzia TV tofauti tofauti, wanaonyesha, tushamaliza mkataba nao, ndio zinarudi sasa, zinakuwa zinakaa wapi? Kwenye YouTube account ya Duma. Yes, hiyo ndo platform ambayo nakuja nayo. Kwa hiyo kimya yangu niko nawatengenezea mazingira ya wao kupata vitu vizuri kutoka kwa Duma na kuweza kuona kazi zangu kiurahisi zaidi. Kuna baadhi ya platform ambazo zipo Tanzania duniani hazionekani, lakini Duma na mashabiki dunia nzima. Of course nishafanya kazi na makampuni makubwa, unafahamu nimeshaenda nchi kibao, lakini lengo kwa wale watu waweze kupata kazi zetu kiurahisi. Leo Diamond amesafiri jana, sijui ameenda wapi. Ni YouTube tu, lakini angetegemea platform za Bongo asingetoboa. Kwa YouTube inamfanya mtu aonekane mbali zaidi. YouTube ipo dunia nzima, lakini kuna platform nyingi ambazo zinafanya dunia nzima watu wakuone na kusikia pia. Hii miezi 5 au 6 tunaachia movie 8 8 kila mwezi. Baada hapo tutakuwa tunaachia filamu zaidi ya hizo. Tunachotaka kuhakikisha ile kiu ya Watanzania kupata kuona filamu zenye ubora wa hali ya juu kupitia YouTube unaanzia kwa Duma. Yes.
jioni ya leo.
Inawaka mwanangu.
Asante sana mzee wangu.
Bana, limeisha mzee wangu pamoja.
Filamu 70 jamani, albamu mara albamu ina nafuu. Filamu 70. I don't recall any artist Tanzania au mwigizaji kufikisha filamu 70. I don't know. Lakini Duma akatuambia ana filamu 70 na kila baada ya wiki atakuwa anaweka YouTube filamu 2. Kwa hiyo kwa mwezi hapo inakuwa ni filamu 8. I don't know. Siwezi kupinga, but let's just wait. Acha tukae tusubiri tuone itakavyokuwa.
Refresh.